Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika jambo la pili ambalo kwamba mtoto yatakikana alifanye kwa mzazi wake ni layyinul qawl, ni kuwa na maneno tamu, maneno mazuri, maneno ambayo kwamba yanaridhisha. Kisha wataadubi inda mukhatabatihima, na kuwa na adabu wakati unapoongelesha wazazi wako wawili. Na haya ni maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala anavyotuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Allah anavyotueleza ndani ya Qur'ani kijana namna yatakikana awe mbele ya mzazi wake. Kwanza awe na maneno mazuri, na ashahukumu Allah asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, na kuwatendea wema wazazi wawili, ima wote wamezeeka au mojawapo ndo amezeeka paka amepiswa. Basi jambo kubwa kwa wewe kijana yatakana ulifanya uwe na maneno mazuri, uwe na maneno matamu, usiwe mfedhuli, usiwe na maneno machafu, usiwatukane. Jambo lako kubwa uambie wakullahuma qawlan karima, uambie maneno mazuri. Ndo Allah akukataza usimwambie neno la uf, ah, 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 wala tanharhuma, usimkaripie kwa kuwa amezeeka hajifai nini. Usimkaripie. Lako ni kubwa ni kuwa na maneno mazuri, wakullahuma qawlan karima. Kwa hivyo sote wenye wazazi wetu tuweni na adabu ya kuzungumza na wao, tuwe na maneno tamu, maneno ambayo kwamba wanaridhia na Allahu subhanahu wa ta'ala anaridhia. Shukran wabillahi tawfiq.